Na kusabahi na kutumaini kuwa unayo Jumapili njema kabisa. Ni kualike katika kipindi cha Tuongee Asubuhi siku ya leo, siku ya Jumapili tarehe ya 3 ya mwezi wa kwanza mwaka 2016. Karibu sana, na kama kawaida kila siku za Jumapili na Ijumaa Tuongee Asubuhi na kwa makususi kuangazia mambo mbalimbali yanayokuwa yanahusiana na siasa ama uchumi. Na kwa siku ya leo basi tutakuwa tukijikita zaidi kuziangazia siasa za Afrika ya Mashariki, tukiwa na rejea nyingi tu. Mathalani nchini Uganda tarehe ya 18 ya mwezi ujao mwaka huu wa 2016 watakwenda kufanya uchaguzi mkuu wa kumchagua rais pamoja na wabunge, uchaguzi ambao katika kinyang'anyiro cha urais kuna wagombea wanane akiwemo rais ambaye yuko madarakani ama rais ambaye anapigania nafasi yake Yoweri Kaguta Museveni ambaye amekuwepo madarakani tangia mwaka 1986, lakini pamoja naye anao pia wagombea wengine ambao wana ushindani upo karibu zaidi. Mathalani waziri mkuu wa zamani wa nchi hiyo Frederick Amama Mbabazi ambaye ni mgombea kupitia tiketi ya mgombea binafsi, lakini pia yupo daktari Dr. Kizza Besigye ambaye pia katika siasa za Uganda anafahamika vizuri, lakini pia ni huyu Dr. Kizza Besigye ambaye amekuwa ni daktari wa Rais Yoweri Kaguta Museveni kwa muda mrefu. Yeye anagombea kupitia chama cha FDC. Kwa hiyo unaweza kuona kuwa nchini Uganda napo bado kuna mengi ya siasa ya kuangazia, lakini bado kampeni zinaendelea, kampeni ambazo zilizinduliwa tangia mwezi Novemba katika nafasi ya ubunge, lakini Disemba tumeona pia kampeni katika kinyang'anyiro cha urais pia ziliweza kuanza, lakini ni kampeni ambazo zinapata doa kwa sababu maeneo mengi ya vijijini hayafikiki kwa sababu ya miundombinu kuwa mibovu na hasa barabara. Hiyo ni kutoka nchini Uganda. Lakini pia tukisogea katika nchi jirani, nchi ya Rwanda itakwenda kufanya uchaguzi wake mapema mwaka kesho, mwaka 2017, lakini yanakwenda kufanyika haya muda ambao tayari wananchi wa Rwanda wamepiga kura katika kufanya marekebisho ya katiba ya nchi hiyo ambayo yamemruhusu Rais Paul Kagame kugombea tena nafasi ya urais. Lakini endapo kama Rais Kagame kama ambavyo ametangaza siku ya tarehe ya kwanza ya mwezi wa kwanza mwaka huu katika salamu zake za mwaka mpya kuwa atakwenda kugombea tena nafasi ya urais, basi kuna kila dalili za kwamba Rais Kagame huenda akasalia madarakani mpaka mwaka 2034. Hiyo ni kutoka nchini Rwanda. Lakini mataifa ya Ulaya pamoja na Marekani yamekuwa kinyume kabisa na marekebisho ya katiba ya nchini Rwanda ambayo yamefanyika hivi karibuni baada ya wananchi kupiga kura kuruhusu katiba kubadilishwa. Hiyo ni kutoka nchini Rwanda. Lakini tukienda nchini Burundi tunakumbuka Disemba 11 kuliripotiwa kuwepo kwa mauaji ya watu zaidi ya 80, lakini ni mauaji ambayo ni mwendelezo wa mauaji ambayo yamekuwa yakitokana na ghasia za kisiasa tangia uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Ni mauaji ambayo yapo tangia kampeni za uchaguzi za mwaka wa jana, kampeni ambazo ziligubikwa na ghasia nyingi kutokana na watu wengi kupinga kitendo cha Rais Pierre Nkurunziza kuwania kiti ama kinyang'anyiro hicho katika nafasi ya urais kwa awamu nyingine kinyume na katiba. Lakini ukitazama kutoka Aprili mwaka wa jana mpaka Disemba 11 mwaka huu ni zaidi ya watu 300,000 wameripotiwa kuuawa nchini humo na maelfu kuihama nchi hiyo kwa sababu ya ghasia hizo. Lakini ni kitendo hicho ambacho kimesababisha Umoja wa Afrika AU kuweza kutoa mapendekezo yake kupeleka kikosi cha askari 5,000 kuweza kulinda amani nchini humo. Na utakumbuka pia tarehe 28 kulikuwa na kikao kikubwa cha baadhi ya wawakilishi kutoka nchi za Umoja wa Afrika Mashariki, kikao ambacho kilifanyika katika ikulu ya Rais Yoweri Museveni nchini Uganda huko Entebbe, kikao ambacho pia kiliadhimia masuala mbalimbali ikiwemo kukutana nchini Tanzania Arusha tarehe ya 6 ya mwezi wa kwanza, kitendo ambacho pia kilikubaliwa katika kikao, lakini bado mpaka sasa nazungumza asubuhi hii nchini Burundi bado hakujaeleweka kwa sababu kuna mvutano kuwa baadhi ama makundi ambayo yanavutana nchini humo hayakubaliani kama yalikubaliana kuhusiana na tarehe hiyo. Ni mambo mengi ambayo yako nchini Burundi, mtazamaji, lakini yote kwa yote Rais Pierre Nkurunziza amesema kuwa hayuko tayari kuona vikosi vya ulinzi vya Umoja wa Afrika vikienda nchini humo na yuko tayari kushambulia majeshi ambayo yanakwenda kulinda amani nchini humo. Hii ni kutoka nchini Burundi. Lakini kwingineko nchini Kenya nako hali si shwari sana. Nchi ya Kenya, utakumbuka mwaka wa jana na mwaka huu bado inagubikwa na kashfa nyingi za ufisadi. Hivi karibuni ama juma lililopita nchi ya Kenya iligubikwa sana na kashfa ya Eurobond, mkopo ambayo nchi ya Kenya ilikopa, lakini inasemekana kuwa shilingi za Kikenya bilioni 140 zilipotea katika mkopo huo, lakini pia kuna upotevu wa shilingi milioni 791 kupitia Kupitia huduma ya taifa kwa vijana, yani National Youth Service. Ni moja kati ya kashfa ambazo bado zinaitikisa siasa ya Kenya, pamoja na kuwepo kwa mambo mengi katika bunge la Kenya ambalo mpaka sasa sijui kama kuna umeme, lakini hii ni kutokana na kashfa nyingi za ufisadi ambazo zinahujumu shughuli mbalimbali za kisiasa na za kijamii na uchumi nchini Kenya. Karibu sana nchini Tanzania, tutaungana nami kuwa tumeapisha mabalozi, tumeapisha makatibu wakuu wa wizara juma lililopita, lakini pia tuko katika serikali ya awamu ya tano. Tutaangazia pia, je, mwanzo wa serikali ya awamu ya tano nchini Tanzania inaweza kuwa ni matumaini mengine kwa Watanzania. Karibu sana, mimi nakualika, naitwa Leonard Mapuli, nikualike tena tuweze kuwa sote, na kama kawaida Jumapili ninakuwa naye mwenzangu Yusuf Kamoto kutoka Dar es Salaam, na hapa Mwanza nimemwalika Daktari Donald Kasongi, mchumi huyu, lakini pia mchambuzi wa masuala ya siasa pamoja na masuala ya uchumi, lakini pia anahusika katika taasisi sio kwa kiserikali inayokwenda kwa jina la Governance Link. Kasongi, karibu sana, heri ya mwaka mpya.
Asante.
Na pole kidogo kwa nasikia sauti yako kidogo inanipa mashaka.
Ya, si nzuri sana lakini naendelea vizuri.
Naam, karibu. Naam, karibu sana daktari.
Asante sana Leonard.
Naam, lakini pamoja naye mchambuzi Bituro Kazeri. Bituro, karibu sana kwanza, heri ya mwaka mpya.
Na kwako pia.
Sijaonana. Naam, karibu sana Bituro. Yeye ni mchambuzi pia masuala ya siasa pamoja na masuala mbalimbali yanayohusiana na jamii, ikiwa ni amejikita zaidi katika sosiolojia ama sayansi ya jamii. Dar es Salaam, mgeni wetu huko ni Dr. Bashiru Ali kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, idara ya sayansi ya siasa. Basi tutakwenda kuungana nao pale atakapofika saa 2 kama ilivyo. Kasongi, tuanze na hili la Uganda, wanakwenda kufanya uchaguzi mwezi ujao tarehe ya 18. Lakini bado kunayo mengi ya kuzungumza kuhusu nchi ya Uganda, kwa maana ya kumtazama rais ambaye anagombea tena katika muhula mwingine, rais ambaye yuko madarakani toka mimi nimezaliwa, mwaka ambao mimi nazaliwa ndio Museveni alikuwa anatawala, lakini mpaka leo hii ninafanya tuongea bado Museveni yuko madarakani. Pengine katiba ile ilibadilishwa pia na katiba inamruhusu kwa sababu ilibadilishwa. Lakini je, ipi tathmini yako katika siasa za Uganda kuelekea uchaguzi mkuu nchini huko?
Leonard, umeanza kusema juu ya siasa za Afrika Mashariki na ni katika mfumo wa kidunia sasa kuna makundi haya ya kikanda ambayo nafikiri yanaangalia sana masuala ya kisiasa, kiuchumi na hata kijamii, na tunatarajia kwamba katika Afrika Mashariki sasa wanachama nchi tano hizi, jumuiya ya milioni zaidi ya 100 ya watu katika jumuiya ya Afrika Mashariki watajaribu sana kuangalia moja ya jambo ambalo ni muhimu sana ni namna ya kujenga utawala bora na pengine kuweka viwango kwamba tukubaliane sasa kama tunataka kwenda pamoja, basi tuwe na pengine si viwango vya dhahabu, lakini tuwe na utaratibu mzuri wa kiutawala. Sasa katika hizi nchi zote tano ukiangalia, kuna kila nchi na historia yake. Historia ya Uganda imekuwa ngumu kidogo tangu baada ya kuondoka kuondolewa kwa Obote akiwa mkutanoni Singapore, baadaye kuingia Idi Amin.
Baada ya vita.
Baada ya Idi Amin kukawa na wawili watatu walioshika pale, kina Tito Okello na wengine kina Binaisa, ndipo 1986 Yoweri Kaguta Museveni akaingia Kampala kwa mgongo wa akiwa na sare za kijeshi. Baadaye amezivua, anasema yeye ni rais raia, na kama ambavyo tunaona mahali pengine wanasema wana mapinduzi hawa, wanasema wakiingia si rahisi sana kuondoka, na hivyo imekuwa vigumu sana. Kila wakati tunaangalia ama natafuta kuhalalisha kuendelea kuwepo kwa maana ya katiba, lakini kwa namna ambavyo kuendesha wanasema tunakwenda kwenye demokrasia, lakini namna ambavyo wanatembea kwenda kwenye demokrasia hiyo mara nyingi inakuwa ni mgogoro mkubwa sana, lakini unaona kwamba kumepindishwa kwa utaratibu kuhakikisha kwamba wanaendelea kuwepo madarakani. Sasa hili tunaliona tumeona uchaguzi 2001, 2006, na sasa tena tunaliona kwamba bado Yoweri Museveni anasema mimi ndio nastahili Uganda, mimi ndio naifahamu Uganda na naendelea kuwepo. Kwa hiyo ni namna ambavyo hapa katika ukanda huu pengine kitu ambacho kimekuwa ni kigumu sana ni kuweka taratibu hizo za kujenga misingi ya demokrasia na utawala bora. Kila wakati tunakuwa kama tumeshtukizwa tu, kwa sababu hata huu mjadala wa sasa ulioko Uganda umeanza miezi michache iliyopita, lakini tulikuwa na muda wa kutosha sana kuzungumza, kuweza kujadiliana sisi wenyewe, kusaidiana, kuweza hata kujifunza kwa jirani zetu, badala ya kulaumu, lakini tukajifunza kwamba nini kinatokea mahali pengine na Na pengine tukafanya vizuri zaidi, lakini haya yanakuja katika miezi michache, na nafikiri inafanyika wakati mwingine ni makusudi, kwa sababu ili kuwe na muda mfupi sana wa kufanya yote yale, kujadiliana, kuweka utaratibu, kuanza kupiga kura na hatimaye kwa hiyo kunajirudia mambo haya yanajirudia sana, na pengine si mazuri sana katika demokrasia ino tunakokwenda katika Afrika na hasa katika Afrika Mashariki, ambapo tungeona tulipenda kuwa ukanda huu uweze mfano mzuri wa kujenga demokrasia. Kwa hiyo ni bado ni utata ambao tunarudi kwenye mzunguko huo huo na hatutoki kwa bahati mbaya.
Na Bituro, tarehe ya 18 mwezi wa kesho Waganda kupiga kura kwa maana ya kuchagua wabunge pamoja na rais. Lakini ni baki katika nafasi kubwa ambayo dunia inaiangazia, nafasi ya urais kama ambavyo amezungumza ndugu yangu hapa Kasongi. Inatoa tafsiri gani kwa mfano ukimtazama Frederick Amama Mbabazi ambaye amekuwa waziri mkuu, amefanya kazi na Yoweri Kaguta Museveni, lakini inatoa tafsiri gani pia kuwepo katika kinyang'anyiro hicho hicho kwa daktari ambaye amekuwa daktari wa Museveni ambaye anagombea urais na rais ambaye amemhudumia kama daktari? Kuna tafsiri yote hapa?
Na Mapuli, hizi siasa zetu bwana, hii ni Afrika Mashariki. Na Afrika Mashariki mwanzoni tulikuwa nchi moja, tukatawaliwa na mtu mmoja, baadaye mwishoni hapo. Na utaona kinachotokea Uganda ni kama kina aksi kilichotokea hapa. Waziri mkuu katimuka kama alivyotimuka hapa, kaenda naye anagombea kule, na wagombea wengi kimsingi wanatoka kwenye chama cha Museveni, chama kinachotawala.
NRM.
Kuna kundi la vijana wale wanasiasa uyoga wapo wameibuka, wale wanaokupata 1% sawa au na 1% ya kura zote za uchaguzi wapo, wanajiita kina Obama kina nani wapo. Kwa hiyo utaona ni hali ile ile ambayo ni kama iliyoko hapo. Utaona tukitoka kwenye ushinda, yuko rafiki yake mkubwa Dokta ambaye sasa ni safari ya 4 anagombea, na sisi tunao hapa waliogombea miaka 5, safari 5 ngapi. Kwa hiyo utaona hakuna tofauti kubwa sana. Yaani kinachotokea hapa hatuna haja hata ya kwenda Uganda. Tunalichukua na hapa tunalihamisha kule, tunapata sura ile. Na mimi inanipa tabu kidogo kwamba na tunaye Museveni ambaye hataki kutoka, na hataki kutoka kwa sababu anaamini hakuna mwingine kama yeye, na chama chake nacho kinasema, kimwaambia wengine wote bana, sisi tuliye naye ni nani? Ni Museveni. Wengine wote subirini. Na bahati mbaya kuna wengine ambao hawana subira, hawana muda wa kusubiri, kwa hiyo wametoka nje ya chama kwenda kupambana na Museveni. Lakini hii inatupa picha moja mbaya ambayo tunaweza tukaizungumza kwa nani zote. Moja, katiba zetu ni rahisi mno kwamba zinaweza zikabadilika, na inaleta ule msemo kwamba sio msaafu, kwamba wakati wote tunaweza tukakaa tukipata hela ya kutosha kuitana na kulipana posho tukabadilisha katiba kwa vyovyote vile tunavyoitaka. Lakini tunarudi nyuma zaidi, katiba hiyo imetoka wapi? Hizi katiba tulizonazo ni standard ambazo tumelazimishwa na za, sio mawazo yetu, na linatoka kwenye kosa kubwa ambalo nchi zetu tumefanya siku zote. Tuna hata kuna kitu tunaita institutionalization, sawa? Kutaasisisha. Sasa unataasisisha nini? Unataasisisha ule mfumo ulionao kutoka kwenye mfumo ambao sio rasmi kwenda kwenye mfumo rasmi, kutoka kuandikwa, kutokuandikwa, kutokuwa na maelezo kwamba kesho kutatokea nini, hata akija mtu mwingine yoyote, kukupa maelezo ambayo sasa hii namna inakwenda hivi. Sasa tunachotufanya leo Afrika, tulikuwa na utawala wetu sisi hapo wa machifu, na chifu akiingia mpaka afe, sio? Na ndivyo tumekuwa muda wote, jamii zetu zote.